Bismillahi rahmani rahim. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llahi wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asabaha wabilun faatat ukulaha dhi'fain fa in lam yusibha wabilun fatallun wallahu bima ta'maluna basir. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibar wa lahu dhurriyyatun du'afa'u fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Tunakotokea aya za nyuma huku tulitajiwa sampuli mbili za watu, mu'min na kafir. Aya zilizofuata zikatutajia sampuli mbili za watendaji, yani amali, vitendo vinavyotendwa na hao aina mbili za watu. Tukapigiwa mfano wa mu'min anayetoa sadaka kwa kutegemea ujira kwa Allah bila ya kufuatisha masimbulizi na udhia. Huyu ndo anayefanya kwa ikhlasi, kazi yake inakubaliwa. Aya ya leo tunapigiwa mfano wa mtu ambaye anatoa naye, sio hatoi, anatoa lakini si kwa kutaka radhi za Allah. Anatoa lakini si kwa kutaka radhi za Allah. Lakini kabla ya hizi tofauti za mwenye kutoa kwa ikhlasi na asiyetoa kwa ikhlasi, Allah alizungumza lugha ya mfano, akasema mwenye kutoa halafu akafuatisha kitendo chake cha kutoa kwa masimbulizi na udhia, ni kama mtu aliyepanda mbegu kwenye jiwe lililokuwa limefunikwa na mchanga, akatupa mbegu zake kwenye mchanga, lakini mvua ikaja na ndiyo inayotegemewa ioteshe zile mbegu. Badala ya mvua kuotesha mbegu, ikaupukusa ule mchanga, lile jiwe likabaki tupu. Kama yeye aliweka shamba yake ni pale kwenye muinuko jiweni, shamba hiyo haikumpatia mazao kwa sababu mchanga wote kwenye jiwe ulichukuliwa na maji, na hana uwezo wa kujua mbegu zake ziliendea wapi, zimeota au hazikuota. Kwa hiyo katoa, lakini hakupata faida yoyote kwenye alichotoa. Akienda kwa Allah siku ambayo watu wanakabidhiwa mali zao walizotoa, yeye hana. Leo tunasoma aya hii wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llahi, mfano wa watu ambao wanatoa mali zao kwa kutaka radhi ya Allah, yani hawa ndo wanatoa kwa ikhlasi kabisa. Watathbita min anfusihim, na wanataka kujihakikishia malipo mbele ya Mola wao kwa ajili ya nafsi zao. Yani wanatoa na nafsi zao zina uhakika kuwa tunachokitoa tutakikuta. Ndio hiyo tathbitan, wana uhakika. Ni kama vile Mtume alivyokuwa anazungumzia masala ya amali mbalimbali, anatumia maneno imanan wahtisaban, ana imani thabiti kwenye anachokifanya, wahtisaban, na anategemea kwa hakika hapa nitakuta malipo yangu. Sasa huo ndo mfano ambao tunaenda nao kwenye aya yetu ya leo, aya 265. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llahi, mfano wa wale wanaotoa mali zao hapa duniani wakitaraji radhi za Allah. Wa tathbita min anfusihim, na wanatoa mali zao kwa ajili ya kujihakikishia malipo yatakayokuwa na manufaa kwa nafsi zao watakaporudi. Wanatoa, wana uhakika wanaweka wapi wanachokitoa, na wanategemea watakuta thamani ya kazi yao.
Hawa kamathali jannatin birabwatin, ni kama mfano wa shamba au bustani iliyo kwenye ardhi ya mnyanyuko. Rabwa ni ardhi iliyo juu imenyanyuka, ni tofauti na bonde ambapo maji ndo huwa yanakimbilia. Utaona pale panapokimbiliwa na maji labda ndo pazuri, pana rutuba, lakini ardhi ikishiba maji sana si nzuri pia kwa kilimo. Labda kuna baadhi ya mazao ndo yanakubali kwenye ardhi hiyo kama mpunga, lakini na usifunikwe huo mpunga na maji, yawepo maji kiasi tu ya hali. Kwa hiyo ardhi yenye mnyanyuko ikipata mvua, hapa mara nyingi mazao yake yanakuwa ya kiwango cha juu kabisa. Ardhi hii iliyo kwenye mnyanyuko, asabaha wabilun, ikapigwa na mvua kubwa. Faatatu ukulaha dhaifain, ikaleta mazao yake mara mbili. Dhaifaini, yani imezaa ardhi hii, imetoa mazao mara mbili ukilinganisha na mazao kama yale yaliyopandwa kwenye ardhi nyingine isiyokuwa kwenye rabwa. Maji ya kutosha yamemwagika, lakini hayatuami kwa sababu iko kwenye mnyanyuko. Maji mengi yanakimbia, yanabaki yaliyorutubisha ardhi tu, ina unyevu na miti yake inastawi vizuri. Mazao yake yanakuwa ni maradufu ukilinganisha na ardhi isiyokuwa katika maeneo kama hayo. Atat ukulaha dhifain, ardhi hiyo ikipata mvua inaleta mazao yake maradufu au mara mbili. Fa in lam yusibha wabilun fatallun, hata kama haikupata mvua kubwa ardhi hiyo, fatallun, japo mvua ndogo ndogo, manyunyu tu yanatosha kiasi yarutubishe ardhi tu, pia inaruhusu kuzaa sana ardhi hiyo. Tallun ni mvua ndogo, na hiyo iliyotajwa huko juu wabilun ni mvua kubwa. Wallahu bima taamaluna basir, na Allah mnayoyafanya leo duniani penu anayaona, kwa maana anayafahamu, kayahifadhi, na mnachofanya leo ndo rasilimali yenu ambayo kesho mnaenda kulipwa. Kuweni makini na mnachofanya, hiyo ndo rasilimali yenu, ndo mnawekeza. Ayawaddu ahadukum, ukapigwa mfano mwingine wa mtu ambaye mzembe, anaweza kuwa kafanya amali njema duniani halafu akaiharibu mwenyewe, akenda siku ya malipo asipate malipo yake, asinufaike na kazi yake aliyoifanya duniani. Ayawaddu ahadukum, hivi anapendelea mmoja wenu, antakuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin, awe amemiliki shamba yenye mazao ya tende na zabibu. Tende na zabibu ni major cash crops. Wakati inateremka Qur'ani kwa watu ambao kwao ndo imeteremka Qur'ani. Mmoja wenu anatamani awe hapa duniani ana mashamba yanazalisha tende na zabibu, tajri min tahtiha al-anharu, alafu mashamba yake sio ya jangwani, ni mashamba yenye rutuba, muna mito ya kumwagilia ndani yake. Kwa hiyo ni ardhi nzuri bila shaka hiyo, na huyo mtu kamiliki hiyo ardhi nzuri, analima mazao ya biashara. Ukiachilia mbali mazao ya biashara yanayomuingizia hela, lahu fiha min kulli thamarati, pia ana uwezo kwenye ardhi yake hiyo kulima aina mbalimbali za matunda. Kwa hiyo anatende, zabibu na matunda mengine mbalimbali katupia tupia. Shamba zuri. Anatamani mmoja wenu amiliki mali kama hivyo, shamba linalozalisha lina rutuba. Wa asabahu alkibaru, halafu yeye mwenye hilo shamba awe na umri mpaka afikie utu uzima, uzee. Walahu dhurriyatun duafau, wakati wa uzee wake awe ana watoto dhaifu, labda hakuzaa ujanani kaja kuzaa uzeeni, au kazaa ujanani watoto wake wote wakawa hawana msaada kwake, watoto dhaifu, labda akili tahira au wagonjwa au vinginevyo.
Mwenyewe mwenye mali keshazeeka, shamba lina mazao mengi, lakini mwenyewe uwezo wa kutunza shamba hana, na watoto wake dhaifu, hawana uwezo wa kumsaidia baba yao kutunza lile shamba. Katika hali ya kwamba mwenyewe hawezi na watoto dhaifu, pakatokea msiba mwingine, fa asabaha i'sarun, shamba hilo likakumbwa na upepo mkali, fihi narun, umeambatana na moto. Shamba likakumbwa na upepo umeambatana na moto, fahtaraqat, likaungua shamba lote. Maana upepo unasaidia kuusukuma moto mbele, haya nenda nenda, unaunguza tu. Mwenyewe mzee uwezo hana, watoto wake dhaifu, mali yake yote ikaingia moto. Ni mfano pia, Allah kapiga lugha ya mfano. Mmoja wenu anatamani afikwe na msiba kama huu, awe ana shamba zuri tu lina mazao ya maana ya thamani kama tende na zabibu na matunda ya aina mbalimbali, halafu mwenyewe awefikwe na mtihani wa uzee, nguvu zake ziwe zimedhoofika, watoto wake dhaifu, hawana msaada kwa mzee wao, shamba likaingiwa na moto likaungua. Uzingatieni vizuri huo mfano. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayati, mchanganuo kama huo mkiuelewa namna hivi ndivyo Allah anavyokubainishieni aya zake, anavyokufafanulieni mpaka kwa kupiga mifano. Hivi ndivyo anavyoongea nanyi Mola wenu, la'allakum tatafakkarun, labda mambo haya yanaweza yakakaa katika akili zenu mkazingatia vizuri. Mkizingatia hiyo mifano, labda mtafahamu. Mkitumia fikra zenu vizuri, mtawaidhika, mtaelewa kilichoelezewa hapo. Naam. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llahi wa tathbitan min anfusihim. Tafsiri yake, yunfiqunaha talaban limardatihi wa tasdiqan liliqaihi. Watu hawa wanatoa mali zao, yunfiquna amwalahum, wanatoa mali zao talaban limardatihi subhanahu wa ta'ala, vile wakitoa wanakusudia wapate radhi za Allah, Allah aridhike nao. Wa tasdiqan biliqaihi, na huku wanasadiki leo tuko hapa tunafanya kwa ajili yake, kwa sababu kuna siku tutakutana naye, atavihoji vitu kama hivi. Anaamini hivyo mtu moyoni mwake, anatoa kwa ajili ya Allah na ana uhakika kuna siku anakutana naye, vitu kama hivi vinaenda kuhojiwa. Mja wangu, nilikupa hichi, kweli ulinipa haya, ulikifanyia kazi gani? Nilighafilika, sikujua, nilikuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo anatoa, ana uhakika na anachofanya kwamba kuna siku hichi anachokifanya leo anakihitaji na anapenda akikute kikiwa salama, kiko cha kiwango. Tahqiqan lithawabi alaihi, anatoa akiwa ana uhakika ninakokwenda naenda kulipwa. Hii ni mali yangu naitanguliza, ninakokwenda ninaihitaji nitaikuta. Wamepigiwa mfano watu kama hao, anatoa chake lakini hakiharibu, anaheshimu masharti, ana uhakika anaamiliana na nani, na kuna siku atakutana naye, hivi vitu vinakwenda kufanyiwa ukaguzi. Mfano wa mtu kama huyu, wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardati llahi wa tathbitan min anfusihim kamathali jannatin birabwa. Hapa umepigwa mfano wa mtu anayetoa mali yake Halafu Allah akasema ni kama mfano wa shamba iliyo kwenye ardhi ya mnyanyuko. Kamathali jannatin birabwa, amali yake aliyoifanya mja huyu ni kama kalima shamba kwenye muinuko. Kule juu tuliambiwa ni kama kalima punje moja ikaota mmea ukazaa mashuke saba, kila shuke lina punje 100. Hapa Allah anapiga ni mfano wa shamba kabisa, iko kwenye ardhi nzuri tu, sio mwamba kama ile ya kwanza, ule mfano wa kwanza, ardhi nzuri iko kwenye mnyanyuko. Kamathali bustanin kathiri shajari, ni kama mfano wa bustani yenye miti mingi. Bimakanin murtafi'in, shamba hii iko kwenye mahala kwenye muinuko, minal ardhi, katika ardhi. Mfano wa mtu aliyetoa akiwa na imani thabiti na ana hakika atakuta anachokifanya, ni kama shamba iliyo kwenye ardhi iliyo kwenye mnyanyuko. Wa khussat birabwati lihusni shajaraha wa zakai thamaraha. Allah ametia msisitizo ardhi yenyewe iko kwenye mnyanyuko, kwa sababu ardhi kama hizi zinakuwa miti yake inakuwa inastawi vizuri na mazao yake yanakuwa ya kiwango bora kabisa. Miti inamea vizuri, na kwa sababu ya afya ya miti na uzaaji wake pia unakuwa ni uzaaji mzuri, inatoa mazao ya kiwango, mazao bora kabisa, mengi na mazuri. Mfano wa ardhi iliyo kwenye, mfano wa shamba iliyo kwenye ardhi ya mnyanyuko, asabaha wabilun, ikapigwa na mvua kubwa, faatat ukulaha dhifain, shamba hii miti iliyoko juu yake ikatoa mazao mara mbili ukilinganisha na mashamba mengine yasiyokuwa kwenye rabwa. Mwingine analima eka moja ya mpunga anavuna gunia 3. Mwingine analima eka moja ile ile akavuna gunia 8 mpaka 10. Eka moja, lakini huyu kavuna zaidi, huyu kapata tu kifuta jasho. Ardhi ndo ile ile, maji ndo yale yale ya mvua yanomwagika kutoka juu, kama Allah alivyosema, wa fil ardi qit'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa hiyo ardhi ni ardhi, lakini inatofautiana. Ardhi hii inaweza ikazidiwa kwa ubora na ardhi nyingine iliyoko juu hapo kidogo. Hapa mtu analima mazao yale yale na huyo huko analima mazao yale yale, mwingine akapata sana na mwingine akapata kidogo. Kwa hiyo huyu mfano uliopigwa hapa ni kama kalima kwenye ardhi iliyo kwenye mnyanyuko, ardhi hiyo ikapata mvua nzuri tu kubwa, mazao yake yakatoka sana mara mbili ukilinganisha na maeneo mengine. Asabaha matarun ghazirun, shamba hii imepatwa na mvua kubwa. Fa akhrajat thimaraha jannatin mudhaafa, mazao yake yaliyozaliwa yakatoka mara mbili kulinganisha na mashamba mengine. Dhifai thamarin, dhifai thamarin, mazao yamezaliwa mara mbili. Ghairaha min al-ardi, ukilinganisha na ardhi nyingineyo isiyokuwa hii iliyo kwenye mnyanyuko. Fa in lam yusibha wabilun, hata kama haikupatwa na mvua kubwa, madam ardhi yenyewe nzuri. Fa in lam yusibha wabilun, hata kama haikupata mvua kubwa, fatallun, japo manyunyu tu yanatosha kutoa mazao mazuri, mradi ardhi itapata baridi, rutba, basi itazaa vizuri. Fa in lam yusibha wabilun fatallun, hata kama haikupatwa na mvua kubwa, Japo manyunyu tu yanatosha.